Jumamosi Oktoba 15 mwaka 2022, mtazamaji wa Ayoma Media YouTube na mfuatiliaji wa Ayoma TV Instagram, karibu tufahamu yale makubwa yaliyoandikwa kupitia vichwa mbalimbali vya magazeti kwa siku hii ya leo, hususan zile taarifa mbalimbali za michezo na burudani ambazo zitakuwa zimeshika kasi katika magazeti ya siku hii ya leo. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jafe wa Mipango. Karibu tutazame magazeti ya leo yameamka na nini kubwa ambayo wanaipa kipaumbele katika taarifa zao kubwa. Na kama kawaida, ukianza na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo unashuhudia hapa katika ukurasa wake wa mbele, picha ama ukurasa umepambwa na rangi tofauti tofauti ikiwemo kijani na njano, lakini nyekundu na nyeupe pia zikiwa zinaonekana kwa namna moja ama nyingine. Alafu anasema tuachieni tunajuana, tutajuana huko huko, tuachieni tutajuana huko huko. Yanga yavamia Sudani kiakili, Diarra afunguka, hesabu za kufuzu zipo hivi. Diarra afunguka, hesabu za kufuzu zipo hivi. Yanga wanavamia Sudani kikatili. Wakati ratiba hapa inaonyesha ni mchezo ujao ambao watacheza kesho Jumapili majira ya saa 3 usiku. Habari nyingine, siri ya Mgunda Master Simba, habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Agosto yapigiwa tizi la kufa mtu, Phiri Okra gari limewaka. Phiri Okra gari limewaka. Azam FC na Remontanda na yenyewe pia ipo katika taarifa hii. Wakati Serengeti tukutane pale pale. Kombe la Dunia Under 17 Tanzania dhidi ya Ufaransa leo saa 8 mchana. Ulaya ni super weekend kama ambavyo unashuhudia hivyo. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, gazeti muhimu kweli kweli, kata kiu ya michezo na burudani kama ambavyo unashuhudia katika ukurasa wake wa mbele, wakija na taarifa kubwa kubwa zaidi ni mchezo wa kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans ambao wenyewe watakuwa ugenini kule nchini Sudani dhidi ya wenyeji wao Al Hilal, wakati wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa nyumbani Benjamin Mkapa dhidi ya Primeiro de Agosto. Nani ambaye atapata matokeo akiwa katika uwanja aidha wa ugenini ama wa nyumbani ni jambo la kusubiri. Taarifa kubwa kutoka gazeti la Mwanaspoti. Nikiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, kama kawaida nichukue gazeti la Champion, gazeti nalo mahususi kwa habari za michezo na burudani kama ambavyo nashuhudia, na lenyewe pia likiwa limepambwa na rangi zile zile pendwa kutokana na namna ambavyo linaonekana. Ukijaribu kuangalia habari kubwa hapa ni Dar es Salaam Young Africans ambao taarifa yake ni Fei Toto gumzo kila kona Sudani, atajwa ndiye mchezaji hatari zaidi Yanga, awekewa ulinzi mkali. Fei Toto gumzo kila kona Sudani, atajwa ndiye mchezaji hatari zaidi Yanga, awekewa ulinzi mkali. Wakati Simba wanasema tunatinga makundi kwa kishindo. Taarifa hiyo kama ambavyo unashuhudia hapa, na habari picha ikiwa inamuonyesha nyota wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Moses Phiri akiwa katika moja ya sherehe zake ama furaha ya kushangilia moja ya magoli yake. Juma Mgunda atambia viwango vya Phiri Chama, wakati kocha Di Agosto adai wana mlima mrefu. Kocha Di Agosto adai wana mlima mrefu. Al Hilali jipangeni, Nabi asuka ukuta wa chuma. Al Hilali jipangeni, Nabi asuka ukuta wa chuma, afanya kikao na mabeki wake kambini. Afanya kikao na mabeki wake kambini, wakati kiungo Malawi ampa jeuri Mgunda Simba. Simba wanasema kwa Waangola Yanga baadaye. Anasema kwanza wa Angola Yanga baadaye. Kauli ya Simba hiyo. Kumbuka baada ya mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto weekend hii, kwa maana ya kesho, mchezo unaofuata tarehe 23 ni dhidi ya mtani wake Dar es Salaam Young Africans. Anatokea Sudani, mwingine yuko hapa hapa nyumbani. Wanakwenda kukutana katika katika weekend ya tarehe 23 mwaka 2022. Gazeti hili la Champion kama ambavyo limeandika habari zake kubwa ambazo zimeipa kipaumbele kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Chana na gazeti la Champion, nichukue gazeti la Msimbazi. Hili ni gazeti ambalo habari zake mahususi kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unashuhudia pia likipambwa na rangi za kutokea kule Lunyasi, nyeupe na nyekundu vile vile. Anasema walete Simba yaiva kuwaua wa Angola, usajili mdogo Simba wavuja, Chama Phiri Mkude watoa yao ya moyoni. Na katika habari picha hapa anaonekana mashabiki wa Simba wakikiamsha jana Buguruni siku chache kabla ya mechi na Diagosto. Wakati bonge la striker kutua Msimbazi, karibuni kwenye show za mnyama. Chama anasema mbona mtafurahi aisee. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Msimbazi. Alafu andika hala huu ni Salah ampiga mkwara Haaland, asema Haaland huu Salah huyo ampiga mkwara Haaland. Wakati Mo autaka ubingwa wa Afrika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miquissone amtaja Okra, nyota zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone, kwenye gazeti la Msimbazi amemtaja kiungo mshambuliaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Augustine Okra katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Msimbazi, kama ambavyo limeandika hivyo gazeti la Msimbazi, na ndivyo ambavyo tunamalizana nalo na kuliweka pembeni. Tuangalie gazeti la upande wa pili, Jangwani wanasemaje? Hili ni gazeti la Wananchi Sport kama ambavyo unalishuhudia, likiwa limepambwa na rangi ya njano na kijani na picha za nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki, Faisal Salum, Ali Aucho, Yannick Bangala pamoja na Bernard Morrison kama ambavyo unashuhudia hapo. Alafu ameandika tutakufa nao wachezaji Yanga wajiapiza kuingoa Al Hilal. Tutakufa nao wachezaji Yanga wajiapiza kuwangoa Al Hilal. Zahera awakoleza moto Master Yanga. Zahera awakoleza moto Master Yanga. Hoteli ya kifahari waliofikia Yanga hii hapa. Hoteli ya kifahari waliofikia Yanga hii hapa. Alafu kujua ameandika Al Hilal hofu tupu kwa Yanga. Aziz Ki anasema tutapindua meza iwe jua iwe mvua. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wananchi kama ambavyo unashuhudia tu kwa namna ambavyo limepambwa na rangi tofauti tofauti za kijani na manjano kutokea kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yenyewe limemaliza hivyo kwa habari zake ambazo limeandika kupitia ukurasa wa mbele kwa siku hii ya leo. Naomba nikamate gazeti lingine mahususi pia kwa habari za michezo na burudani. Hili ni gazeti la Sports Arena kama ambavyo unashuhudia hapo. Gazeti la Sports Arena wenyewe wameandika afe kipa afe beki, afe kipa afe beki, silaha nne za mpajeuri Nabi, bilioni 1.2 za iponza Al Hilali. Afe kipa afe beki, silaha nne za mpajeuri Nabi, bilioni 1.2 za iponza Al Hilali. Na katika habari picha hapa wanashuhudia wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakiwa katika moja ya mazoezi yake, na hapa kuna rekodi kidogo ya Afrika. Yanga ndio zao kutamba ugenini, waliwahi kushinda 2-1 Rwanda mwaka 2016 wakati wakipiga dhidi ya APR. Waliwahi kushinda Zimbabwe mwaka 2002 magoli 2-1 dhidi ya Highlands. Waliwahi kushinda Botswana goli 1-0 dhidi ya Township Rollers mwaka 2019. Waliwahi kushinda goli 1-0 Msumbiji mwaka 1982 wakishinda bao 1-0 dhidi ya Pungue. Wakati waliwahi kushinda Ushelisheli magoli 3-1 dhidi ya St. Louis mwaka 1992. Waliwahi pia kushinda goli 1-0 mwaka 2016 kule Mauritius dhidi ya Joakim, na waliwahi pia kushinda kule Komoro dhidi ya Ngaya goli 5-1 mwaka 2007. Waliwahi kushinda pia hapo hapo Komoro dhidi ya Komorozen magoli 5-2 mwaka 2014. Waliwahi kushinda pia goli 6-0 mwaka 2009 dhidi ya Etoile O mwaka huu 2009. Mgunda aitikisa kafu aweka rekodi ya miaka 26. Mgunda aitikisa kafu aweka rekodi ya miaka 26. Mkongo Simba aiwahi Agosto. Chuji aipeleka Yanga makundi. Nyota wa zamani wa kikosi cha Young Africans Athumani Idi Chuji. Wakati Chama Mkude wanasema hatujamaliza, njooni muone show. Ibenge halali kisa Morrison, Fiston Mayele. Ibenge halali kisa Morrison na Fiston Mayele. Walibya watatafutana Chamazi.
Walibya watatafutana Chamazi, kauli ya kutokea kule Azam FC. Wakati Neymar jela miaka 5, Liva Mbappe kumekucha. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa ama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia gazeti hili la Sports Arena, wenyewe wanakuambia anga la michezo na burudani. Na kama ambavyo unashuhudia hivi ndivyo ambavyo tunamaliza zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni weekend ya kimataifa, weekend ambayo inawakutanisha wawakilishi wa Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, wakiwa vitani kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano hiyo. Young Africans wako kule nchini Sudani, wanakwenda kupiga dhidi ya Al Hilal, wakati Wekundu wa Msimbazi Simba nyumbani dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea kule nchini Angola, Azamu dhidi ya Al Akhdar kutokea kule nchini Libya, bila kuwasahau Kipanga FC ambao watakuwa ugenini dhidi ya Club Africain, mchezo ambao utachezwa kule nchini Sudan. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Shukrani kwa kuwa pamoja nasi Ayoma Media, YouTube, Ayoma TV, Instagram. Nyuma ya kamera ni Jaffa Mipango. Asante, salia nasi.